Anauliza stori za JABA ni zipi hizo? Stori za JABA ni kama huyu mzee niko naye hapa. Huyu mzee, hebu sikia stori zake za JABA.
Mimi ni mkazi wa hapa Murang'a na bado mimi ni mkulima.
Ehe.
Mimi ni mkulima wa siafu, ninafuga siafu hapa kwangu na ni ukulima ambao nimefanya sasa kwa miaka 6 sasa.
Eh. Eh.
Ukulima huu wangu niliuanza nikiwa chini sana, manake nilianza na siafu tatu, moja ni king, ingine ni queen, ingine ilikuwa tu ni rafiki ya queen, na siafu zile zikazaana, and by the grace of God saizi niko na siafu 8440.
Eh. Eh.
Moja ilikufa, zilikuwa 441. Kiini ama jambo ambalo linifanya ni kuwe nafuga hizi siafu ni kwa sababu hakuna mwingine anafanya hivyo hapa Kenya.
Eh. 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 Eh.
Yule ambaye anafuga ni ako Thailand, naitagwo Sekwaki.
Eh. Eh.
Hii ni biashara ambayo nimepata kazi nyingi sana hapa Kenya.
Eh.
Kwa sababu hizi kwa hii msimu ya campaign, manake unapata wanasiasa wananitafuta sana niwapatie siafu zangu.
Eh. Eh. Okay.
Ni kwa sababu siafu zangu nimezipeleka training 7 months, ziko na certificate, na after hapo nimezipeleka attachment.
Eh. Eh. Ala. Ala.
Kwa hivyo zimehitimu, ziko na certificate, na siafu zangu ni kama polisi, manake nazipatia mpaka lokitoki wakati nazituma kazi, kwa sababu ya kuambiana tango 1, tango 2, eyes on you.
Eh. Eh. Ala. Ay. Eh. Eh. Eh.
Siafu zangu nimezitrain mahali ambapo zinapaswa kuuma.
Eh. Eh.
Zikikuingilia kwa mguu, haziwezi kuuma kifua, haziwezi kuuma goti, zinakuuma ambapo siwezi taja hapa kwa media.
Eh. Eh.
Ziko na mahali zinauma.
Eh. Unasikia stori za JABA. Hizo ndio stori za JABA. Kama ulikuwa hujui rafiki yako, stori za JABA zinakuwaga hivyo. Haya basi, ni saa 10 kasoro dakika 4.